Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Roho anachunguza mambo yote. Roho wa nani anachunguza? Roho wa Mungu. Hata huyo Roho sasa ndio amefunuliwa kwa nani? Kwako. Maana yake yuko ndani yako.
Amen.
So endelea.
Mstari wa 11.
Ehe.
Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Ehe. Ehe, sikiliza. Maana ni nani ajuaye mambo ya mwanadamu isipokuwa roho ya mwanadamu iliyoko ndani yake? Maana yake nini? Kwamba nani anayejua mambo ya Mage? Nani anayejua mambo ya Lucy isipokuwa roho ya Lucy? Maana yake wewe, roho aliyoko ndani yako ndio anajua mambo yako wewe. Maana yake ili wewe Mage ajue mambo yako mpaka ukamwambie ndio aelewe kwamba huyu ana 1, 2, 3, ana matatizo 1, 2. Lakini roho yako mwenyewe iliyoko ndani, maana yake yenyewe ndio inajua. Endelea.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho
Sasa vivyo hivyo mambo ya Mungu hakuna mtu anayeyafahamu. Maana yake hakuna mtu anayejua mambo ya nani? Ya Mungu.
ya Mungu,
Ehe.
ila Roho wa Mungu.
Ila roho wa nani?
Wa Mungu.
Aha. Kama vile wewe usiweza kujua mambo ya mtu ya mwingine, kadhalika hata mambo ya Mungu hakuna mtu anayejua, ila kuna roho wa Mungu, yeye ndo anajua mambo ya nani? Ya Mungu. Endelea.
Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia,
Aha, good. Kumbe sasa sisi, maana yake wewe hujapokea roho ya dunia. Roho wa dunia hajui hayo mambo. Roho wa dunia hajui mambo ya mtu yaliyoko ndani. Roho ya dunia hajui siri za mtu. Roho ya dunia haina uwezo wa kutambua mambo ya Mungu. Sasa neno la Mungu linasema hatukuipokea roho ya nani? Ya dunia. Kama ukuipokea roho ya dunia, umempokea roho wa nani? Endelea.
bali Roho atokaye kwa Mungu.
Aha. Kumbe sasa wewe umempokea roho atokaye kwa nani?
Kwa Mungu.
Ambaye huyu roho ndo anayejua mambo ya nani? Ya Mungu. Sasa huyu roho anayejua mambo ya Mungu yuko ndani yako.
Amen.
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 Anayejua mafumbo ya siri yuko ndani yako, ambao huyu roho aliyoko ndani yako ulimwengu haumjui, ulimwengu haumuoni, ila yuko ndani yako, anayejua mafumbo ya siri.
Amen.
Kama kumbe roho wa Mungu yuko ndani yako anajua mafumbo ya siri, maana yake wewe unajua mafumbo ya siri ya nani? Ya Mungu. Endelea.
Makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Kumbe huyo roho, lengo la Mungu, huyo roho wa Mungu kuwa ndani yako upate kujua yale uliyokirimiwa na nani? Na Mungu. Maana yake yale uliopewa, ili upate kujua sasa yale mambo uliopewa na nani? Na bila huyu roho kuwa ndani yako huwezi kujua mambo uliyokirimiwa na Mungu, huwezi kujua.
Na Mungu.
Amen.
Amen.
Hii huwezi kuelewa. Ndio maana unakuta watu kwa sababu hatambui, yeye anaanza kujiona mtumwa. Endelea.
Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu,
Kumbe nayo twayanena, tunayazungumza si kwa hekima inayofundishwa. Hekima ya nini? Ya kibinadamu. Hayo mambo sasa tuliyofunuliwa hatuyatamki kwa akili ya kikawaida, hatuyazungumzi kwa akili ya kibinadamu. Tunazungumza kwa akili gani? Endelea.
bali yanayofundishwa na Roho.
Kumbe sasa tunayazungumza kwa yanayofundishwa na nani? Na Roho.
Na Roho.
Mimi napotamka, napofundisha, sineni kwa akili ya kibinadamu. Kwa mtu wa kawaida wa kibinadamu hawezi kunitambua, bali ninanena kwa yale niliyofunuliwa na nani? Na Roho. Kadhalika hata wewe vivyo hivyo. Sema amen.
Amen.
Ukinena mambo ya kimbingu, maana yake kuna mtu mwingine hakuelewi.
Kwa nini? Kwa sababu yeye ana roho wa dunia. Kwa mnakuwa ni watu wawili tofauti. Kuna mwingine ana roho ya kipepo, ananena mambo ya mapepo. Kuna mwingine ana roho ya kipepo pepo ya kimizimu mizimu, atanena habari za kimizimu mizimu. Sasa ndio maana kuishi kwa kalama, kuishi kwa kalama, kalama za nani? Za Roho. Sema amen.
Amen.